Ni aje?
Shwari.
Kama kawa.
Poa tu.
Mpendeza sana bwana, naona natural kabisa.
Ya kawaida.
Sema ndo huwezi kujikunja kwamba mimba inakuwa mikubwa au ni nini, naona umechoka yani umejilaza kabisa.
Hamna, kawaida.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo nini ambacho kinaendelea kati yenu na Lava Lava baada ya kuwasilisha kitu kama kile?
Hamna chochote.
Hamna chochote. Yeye haja kutafuta.
Hamna.
Wewe umemtafuta kujua kwamba labda atakuwa amejirekebisha kutokana na kitu ambacho kimetokea.
Hapana, sijamtafuta.
Kwa nini?
Sina shida kumtafuta, yeye ndo inabidi anitafute mimi. Kama anaona kitu nilichoongea jana kinafaa, atanitafuta mimi, tutakaa tutaongea. Kwa mimi sina shida ya kumtafuta.
Sawa, katika hali ulionayo inatakiwa mtafute baba na yule ndo baba wa mtoto mtarajiwa, si ndio?
No, kwa sababu mimi nilimtafuta tokea zamani, kama hajarespond na nishawasilisha kule panapohitajika, anabidi ndo anitafute mimi. Sasa mimi sina shida ya kumtafuta.
Tafuta saizi utamwambia nini Lava Lava? Huyu labda akiomba msamaha, akifanya nini, wewe ni maamuzi gani ambayo utachukua?
Sio nisemeje. Lakini akijirudi akaomba msamaha, mtu akiomba msamaha lazima asamehewe. Kwani asamehewe?
Upo radhi tena kuendelea kuwa naye, si ndio? Unampenda au ni kwa sababu tayari ashakutundika kitu?
Jamani, mbona maswali hayo ya kizushi?
Hamna, unajua tunataka solution katika hali ulionayo. Alafu kwa kitu kama kile ambacho kimetokea, so tunataka, ndio maana nimekuuliza kwamba Lava Lava ikatokea amerudi, T T T nimekuja labda kwa Flaviana hapa, nimekuja kuomba msamaha, upo tayari utamsamehe au nini ambacho kitaendelea?
Tukikaa tukaongea vizuri nitamsamehe. Yeah, nitamsamehe na tutaangalia itakavyokuwa. Kama tutaendelea au vipi.
Alafu Lava Lava ndio alikuwa anakuja hapa, si ndio?
Ndio.
Na kumpikia nini, alikuwa anafikia hapa sebleni, si ndio?
Yeah, kwani asije wakati tulikuwa ni sehemu, ni nanilia mpenzi wake, yani ni kwa mpenzi wake, kwani asije?
Kwa mama kijacho wake, sio kwa mpenzi wake tu.
Inshallah.
Hamna majirani ambao walikuwa wanamuona kipindi anakuja, unajua yule mtu mkubwa, kwa hata akiingia tu kwa watu wanaona kwamba mtu fulani kaja.
Yeah.
Wapo.
Mmoja yupo.
Akupa ushauri wowote?
No, toka jana ananitafuta kwa sababu sasa hivi hayupo, ameenda Tanga, ameenda kwao. Lakini ameona vitu vinaendelea, kwa ananitafuta vipi na kwaje jamani Shemela nini? Nikamwambia mambo ya kawaida. Akaniambia basi nitakuja vizuri huko nielezee mambo yalivyoenda, kwa sababu nilikuwa namuona kabisa anakuja hivi na hivi, leo hii mbona anakuwa hivyo. Mimi sijua tena wasanii.
Yaani nini, labda na swali moja kwamba Lava Lava mlikuwa ni wapenzi kabla au ndo kipindi hicho cha kupeana ujauzito ndo mlikuwa mmekutana tu, yani muda mchache baada ya kukutana?
Tulikuwa wapenzi toka zamani. Au jana interview hujasikia vizuri?
Nimesikia sasa unaniambia kwa sababu msanii, kwa sababu nini, yani ni kama ulimuonea huruma Lava Lava kwa sababu ya gundu zake, yani sasa sijajua ni nini ambacho kimekufanya uwe na Lava Lava alafu unasema kwamba kuna vitu ambavyo hivi hivi na hivi na hivi na hivi.
No, Lava Lava ni mtu kama wewe. Unaweza kukaa katika mahusiano na wewe na mtu mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo nilimchukulia Lava Lava kama mtu wa kawaida. Kama yani sijui hata ni explain vipi. Yani nilipokuwa naye kipindi hicho, yani kipindi kwamba toka mwezi wa kwanza toka tumeonana nini, tumeishi wote, yani sikumchukulia kama mtu wa kivile, yani mtu wa kusema kwamba kwa kuwa ni sijui ni stani nini. No. Nilimchukulia kama binadamu, kama kaka ambaye nampenda. Yeah.
Ushawahi kupublish kitu chochote kuhusiana na Lava Lava labda kwenye mitandao ya kijamii, picha ambayo mmepiga pamoja au kumpost yeye tu?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu ni vitu ambavyo yeye hapendi. Yani Lava Lava sio mtu wa kuji show off.
Kwa hiyo ulishawahi kujaribu kumwambia bwana mimi nataka nikuposti au ngoma yako mpya ni posti nifanye nini? Alikuwa anakuambia nini?
No, kwa sababu yeye aliniambia ikifika muda nitafanya, kwa sababu mimi watu wengi nikifanya nao interview nini wanajua kwamba ni mtu ambaye baba wa gundu. Kwa hiyo yeah, yani ni mtu ambaye yani ana express hisia zake kwamba hana mpenzi, ni mtu wa kuteswa nini.
Mtu wa chini chini.
Kwa hiyo ikija ikaonekana kwamba ana mpenzi, you never know, anaweza akawa amepoteza kitu fulani. Kwa hiyo akaniambia muda ukifika itakuwa hivyo. Kama yeye alivyosema muda ukifika atamtambulisha huyo mtu.
Ila mshawahi kupiga picha pamoja na simu yako au simu yake labda?
No, hapana. Labda kwenye simu yake, sijui enzi hizo tulikuwa tunapendana kwa sababu tulikuwa tuna snap nini nini.
Lakini you never know, kwa sababu anaweza kashafuta, kwa sababu si unajua ugomvi umekuwa mgomvi mkubwa, sikutegemea kama ungefikia hapo.
Simu yako hamna vithibitisho vyote kwamba bwana mimi Lava Lava hawezi akachomoa, mimi ndo baba wa mtoto ambaye amenipa hivi hivi na hivi na hivi na hivi.
Vitisho vipo.
Kama nini?
Picha, SMS.
Tuomba tuzione picha au SMS.
Baadaye
Sasa hivi hapa, yani tunataka tuzione afu tuendelee kuongea kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea.
nitakuonesha.
Kachukue. Mimi nitakupa ruhusa, nenda kachukue afu tuje tuendelee. Kwa sababu watu wanataka Rukia. Kwa sababu kitu ambacho kinaendelea ni kwamba watu wanadhania kwamba wewe ni kama unatafuta kiki au unatafuta ulaji kupitia Lava Lava, umeona? Kwa hiyo vithibitisho vyako ndio vitaonyesha kwamba Flaviana ni kweli alikuwa anampokea Lava Lava. Ushaenda kwenda kwa Lava Lava?
Yeah.
Kwake Mbezi.
Ndio. Yeah, Mbezi Jogoo.
Anakaa na nani?
Anakaa na ndugu zake. Na
Kama ngapi?
kama watatu hivi.
Kijana mmoja ambaye yupo close sana na Lava Lava unayemjua ni nani?
Mbosso ndio yuko close sana na Lava Lava.
Mbofu. Mbosso.
Oh yeah.
Ambaye wanatembea tembea naye labda.
Yeah, anatembea tembea naye, ambaye anatembea tembea naye sana ni Gaucho.
Wewe Gaucho ulimjua kupitia Lava Lava au tayari ulikuwa sharing naye before?
Nilimjua kupitia Lava Lava.
Na Gaucho naye ana kesi katika hii kesi, si ndio?
Hapana.
Kwa nini ana kesi?
Yeye ana kesi, si msindikizaji jamani. Ni yani ni rafiki kama mimi nilivyokuwa na rafiki yangu. Ikitokea kitu fulani hivi na hivi. Kwa hiyo
Tuoneshe hizo message pamoja na hizo picha. So moja ya vithibitisho ambavyo vinaonesha Lava Lava akiwa kwa Flaviana ni hivi hapa, alikuwa anakunywa chai hapa na maandazi, sijui ni vitumbua. Kama unavyomuona Lava Lava kavua shati, sijajua ametoka kuoga au ametoka kufanya nini. Kwa hiyo Flaviana, kwa nini Lava Lava labda anakukataa? Inaonekana kuna tabia hajazipenda kwako na vitu kama fulani au nini?
hamna, sio kusema kwamba sijui tabia. No, no, no. Angekuwa ni tabia singe hata nifuata. Labda useme si unajua wasanii ikitokea kitu na anaona kwamba yupo tayari anaamua aruke nini vitu.
So unadhani kitu kipi ambacho Lava Lava hataki labda mtoto kutoka kwako kutokana na tabia labda, au hakuamini kutokana na wewe ambavyo alivyokuja na approach yake ya kwamba anagundu katika mapenzi, so ikawa rahisi sana kumuonea huruma na kuwa naye?
No, hiyo ni sawa sawa na biashara yake. Yaani mtu anaweza akawa na biashara ya nyanya, huyu ana biashara ya nini. Kwa hiyo ndio vitu alivyopanga. Yaani ndio vitu ambavyo vipo toka ametoa ile nyimbo ya Bora Tuachane. Kwa hiyo ndio system ya muziki wake.
Ndio system ya maisha yake kwenye kuapproach wanawake.
Ndio system ya maisha yake. Yaani anajua mwenyewe na Mungu wake na kuapproach wanawake. Lakini labda hakutegemea kwamba ingetokea kitu kama hicho. Ndio maana ameanza na Luka. Kwani ni mtu wa kwanza? Wapo watu wengi, mtu anaanza na Luka mwisho wa siku.
Anakubali.
Ndio.
Kwa kitu kingine labda ninachotaka nikuulize, umesema kwamba haujamwambia chochote kuhusiana na ujauzito, si ndio? Kwa nini sasa umechukua hatua ya kusambaza hichi kitu baada ya kumfikishia baba?
Tutakuwa tumeshana Kiswahili. Ni kwamba nilimwambia, labda useme hatujakaa tukadiscuss chochote kuhusu kitu hicho. Kwa sababu nilivyomwambia tu akabadilika, akaruka nini nini. Mwisho wa siku akawa ndo tukapotezana.
Ulimpigia simu au alipokuwepo hapa?
No, nakumbuka nilimtumia text, nilimtumia message, alikuwa kimya, ajibu, nikajua labda yuko busy. Mwisho wa siku naona yuko kimya, yuko kimya. Sasa nikashangaa mtu mbona ipo kimya hivyo. Mwisho wa siku akaniblock. Kuniblock nikajiuliza vipi? Akakaa kimya. Mwisho wa siku nikamtumia, kuna picha fulani nilimtumia.
Ya nini?
Ipo, alikuwa amekaa.
Yeye mwenyewe peke yake au mlikaa wote labda?
Yake.
Wapi?
Hapa hapa.
Kwa nini ulimtumia hiyo picha?
Nimtumia picha ili ajue kwamba
Kuna vithibitisho labda.
no, nilimtumia picha ili ajue kwamba mambo, kwa sababu nilimtumia message, alisoma afu akakaa kimya. Alivyokaa kimya nikaona kwamba huyu mtu mbona mwelekeo wake sio mzuri. Alafu amekaa kimya hivyo hivyo, mwisho wa siku akaona kama vile namsumbua sana kwa sababu nilikuwa nampigia simu hapokei. Mwisho wa siku akaamua ni block ili asiwe anaona simu zangu au nisiwe namsumbua. Basi ndio mimi nilivyoona imekuwa hivyo, nikaona kwamba huyu anaelekea pabaya. Nikaamua nimtumie picha fulani ili ashtuke, ili awe na attention. Nilivyomtumia hiyo picha ndo akawa amenijibu. Akaniambia, alijibu akaniambia huo Uswahili sijui ni nini, fanya unavyotaka.
Alijibu nini?
Nikamwambia kumbe simu zangu na message zangu unaziona. Akaniambia, akanili, akatuma imagine Vumeji fulani hivi, sijui vilikuwa vina maana gani. Basi nikamwambia poa, nikasema kumbuka wewe ni mtu mwingine, wewe kumbuka ni star, una jina. Kwa hiyo tukitaka tuanze hivyo tutaishia pabaya, sura ni nzuri.
Kwa hiyo kitu cha mwisho alichokujibu yeye kuhusiana na ujauzito ni nini?
Yeye hajanijibu chochote.
Mpaka sasa hivi. Mara mwisho kuwasiliana ni kitu kwamba pap pap tumewasiliana na Lava Lava, ndio mara mwisho ukawa unamtumia message. Labda unaweza kutuonyesha na message ambazo ulikuwa unamtumia kwamba bwana Lava Lava alikuwa hajibu, namwambia kuhusiana na kitu ambacho amenipa alafu yeye hajibu kabisa.
Juzi.
Tuzione message za WhatsApp. Naona amekutumia cover hapo ya Gundu, si ndio? Supply. Baba Kijacho.
Kawaida tunasapotiana.
So mama yake labda ulikuwa unawasiliana naye mlipokuwa kwenye mahusiano.
Naam.
Kwake umeshaenda sasa baada ya kutokea matatizo kama hayo kwa ndugu zake kuambia bwana mimi kuna vitu kama hivi na hivi na hivi, kama walishawahi kukuona ulipokuwa unaenda kwake. Umechukua hatua yoyote ya kufika kwao?
Sijachukua hatua yoyote bali ndo kwanza na kuna mtu anataka niongee naye ambaye ni ndugu yake. Kwa sababu jana kuna message imeingia anasema kwamba oh, yeye ndugu yake Lava Lava ananitafuta, ana shida na mimi. Nikamwambia nikiwa free tutaongea. Kwa hiyo sijajua kipi kitachokuwa kinaendelea.
Hajajielezea na shida gani?
Yeah, ameniambia hataki tuchat, anataka tuonane live.